Kwa takriban saa 6 hali ilikuwa hivi katika eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi. Wafanyibiashara wenye maduka wakikabiliana na wachuuzi wanaouza bidhaa za rejareja, wakipinga kuwepo kwa wachuuzi wanaolemaza shughuli za kibiashara kwa kufunga njia zilizotengewa wateja kuingia katika maduka yao na pia kuuza bidhaa zinazopatikana kwenye maduka hayo kwa bei rahisi na kwa njia zisizo za kihalali. Wakati huu wote maafisa wa usalama wakionekana kukita kambi maeneo haya, na walipoingilia kati, makabiliano hayo yakageuka na kuwa kama mchezo wa paka na panya kati ya vikundi hivyo viwili na polisi. Wachuuzi wakielekeza ghadhabu zao barabarani na kufunga barabara hii. Kundi la wafanyabiashara wenye maduka katika eneo hilo ambao tulibahatika kuwahoji walidai kuwa juhudi zao za kupata usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti hazijafua dafu.
Wao wamekuja kuleta wao, wanataka kuvunja maduka yetu, na sisi hatuwezi ngoja, tumechukua mawe na tunafunga maduka, tunataka wao.
Kusema ati Somali refugees, we are not so refugees, we are the business investors in this country. We are from the biggest region in this country. Yes. Nonsense they are.
We are from Sisi tunaomba tu kama watu wanaweza kaa chini, Okas warudishiwe kiwanja yao yenye iliuzwa, warudi wakae huko, na jamii ya Somali pia wawache wafanye kazi, wasinyanyaswe.
And those are the nonsense.
Siku 4 sasa tangu mgogoro baina ya wafanyabiashara wenye maduka na wachuuzi kuzuka hapa katika eneo la Eastleigh. Lakini cha kutushangaza zaidi ni kuwa hadi kufikia sasa maafisa wa kaunti ya Nairobi wamesalia kimya tu. Aidha, kwa upande wao wachuuzi walidai kuwa kuwepo kwao barabarani kulichangiwa na serikali ya kaunti kuuza kipande cha ardhi waliokuwa wakifanyia shughuli zao za kibiashara na kudai kuwa wako tayari kuondoka iwapo serikali itawatafutia sehemu ya kudumu wanapotekeleza shughuli zao za kibiashara.
Sasa kama sisi wafanyikazi wa barabarani, tunataka haki yetu, tujue kwamba sisi tukitoka katika barabara tunapeleka wapi.
Kukosekana kwa mipango kabambe ya kutatua tatizo hili na serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kunapelekea hasara zaidi kukadiriwa katika maeneo haya ya kibiashara. Swali sasa ni je, wafanyabiashara hao wataendelea kuumia na kukadiria hasara mpaka lini? Na je, serikali iko tayari kutoa suluhu ya kudumu ili kumaliza tatizo hili? Hassan Farah, Nipashe Wikendi.